Hujambo mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kudra za Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefanikisha mwaka mpya wa 2025. Na vile vile tunapoendelea na mazungumzo kila wakati tunajua kwamba mazungumzo haya yanakufaa wewe mwenyeji ama Mkenya. Bila shaka tumekuwa tukiyagandia na kuyazungumzia haya ambayo wakati mwingi yanakuhusu wewe. Bila shaka mwaka uliopita wa 2024 tulifanikisha kuzungumza haya na tuliona angalau positivity in the conversations that we have. Na tunapoingia kwenye mwaka mpya sasa vizuri sana, tunatumai kwamba mazungumzo haya bado yataendelea kupata nguzo katika maisha ya wenyeji ama maisha ya Mkenya. Vile vile mpenzi mtazamaji, runinga ya Look Up imekuwa kwa uhakiki na kwa undani zaidi kuweza kuyaangazia masuala haya yanayotukia. Na masuala yakiendelea kutukia wakati ambapo Gen Z ama vijana walienda kwenye maandamano mwezi wa Juni, kuliweza kuwa na utata mkubwa zaidi ambao uliweza kuwalenga vijana hawa, na sasa utata huu unaendelea kuonekana hadi mwaka mpya. Bila shaka moja yazo ni utekaji nyara kwa Wakenya ama wenyeji, ambao pia ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia siku ya leo ya Jumatano tarehe 22. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Moses Okech, nahodha wa kipindi cha Bunge la Wenyeji. Asante sana. Leo hii tunajumuika pia na vijana tuweze kuzungumza masuala haya ama namna gani? Tafadhali jitambulishe.
Naam, kwa majina mimi naitwa Gabriel Oira, natokea katika eneo bunge la Dagoretti South jijini Nairobi.
Nasema unatokea.
Naam, natokea.
Asante.
Kwa majina naitwa Maobe Victor Nanyuki. Mi ni kiongozi wa the Kenya Economic Freedom Fighters. It's not my first time to be here, but I'm glad I'm back again.
Kweli kabisa. Asante sana mpenzi mtazamaji, hao ndio watakuwa wanatusaidia kuweza kuchanganua taswira halisi ya mazungumzo yote, kuanzia swala la utekaji nyara, kuanzia swala la mitandao ya kijamii. Umeona kuna watu ambao wamekuwa wakipost vitu na imewaletea noma sana. Na vile vile pokea salamu za mwelekezi wangu Dan Kanorondo, anasema kwamba tuko pamoja na tuko mbele pamoja. Tuanze na hili juu mmefika hapa siku ya leo, inamaanisha kwamba mmeponea kuanzia mwezi wa Juni uanze, tumekuwa na mazungumzo haya, mmeponea. Huyo amesema mmetokea.
Naam, naam, naam.
Hali imekuwaje?
Naam, tumeponea kwa sababu tumeona jinsi serikali haitupi amani kabisa katika nchi hii.
Kabisa.
Yeah.
Ama ukisema amani unamaanisha namna gani?
Nikisema hivyo namaanisha tumeona kwamba utekaji nyara ambao umekuwa ukifanyika nchini tangu mwaka jana na bado unaendelea.
Kweli.
Sisi tulidhani utabaki mwaka jana, lakini tulidhani vibaya, bado unaendelea mwaka huu.
Kweli. Na sasa Maobe, tuwezi kuishi kwa hofu, manake kila wakati ambapo mtu anaamka anaona kwamba leo nitatoboa kweli.
Kwa maoni yangu, jambo la abduction ni jambo la limiting the freedom of expression among Kenyans. Kwa sababu abduction zimeanza right after the June 25th Occupy Parliament protest. Na vile zilianza, vijana walizidi kuenda kwa street, na kwa street tuliona yale yalifanyika huko. Vijana kulikuwa na polisi wako na balaclavas ambao wamejifunika uso na walikuwa wanapiga live bullets. So we lost a lot of young people in the street, some sustained injuries. Na vijana wakaamua sasa hatuendi street, let us use what we call online activism. Na hii online activism imekuwa ni target especially by the ruling class ambao wana feel kwamba there is so much freedom where young people are expressing themselves sometimes in ways that they don't agree with. So inafanya kwamba wanajaribu kuwa silence. So kukukujia kwa sababu I can only blame the security agencies kwa sababu it's the National Intelligence Service that has the capacity and has the authority to locate you where you are using your device. Kwa sababu hii simu ni computer, kwa hivyo wao ndo wako na ile technology ambayo inaweza kulocate mahali uko live. And if there were people abducting others without the consent of the government, they will have been brought to book, kwa sababu the government's technology is superior than any other government, any other technology out there. So in my own opinion, it's a way of suppressing the views of the people.
Kweli.
And it's a way of trying to silence people. They chased them from the streets, they came online. Now they've come for them online. Yeah.
Oira, kila kunapokucha sasa watu wanapatwa na mshangao, wana wasiwasi, maanake swali ambalo kila mmoja anajiuliza ni nani next? Ni nani atakayefuata? Baada ya kipindi kirefu ambapo vijana wengi wameweza kutekwa nyara, sasa vijana wale ambao pia wamekuwa wakijituma kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye nyanja za siasa wanajiuliza ni nani, ni mimi ndo next?
Hata watu wanaogopa pia kuweza kutoa sauti, maanake hawajui. Hili swali la ni yupi atakayefuata ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza kweli.
Naam, kwa sababu kila mtu ana mtandao, kila mtu hutumia simu na kila mtu kila siku anapoamka anasikia kuna jambo limetendeka, ila hofu inamuingia, anapatwa na hofu. Alafu pia serikali unajua ina mkono mrefu. Hilo ni jambo ambalo lilisema tangu zamani. So unaogopa ya kwamba nikipita hapa, nikipita hii barabara, nikitumia hii gari, niko salama kweli ama nitapatikana wapi, ama maybe nitashikwa, nitapelekwa mahali ambapo hapajulikani kabisa.
Lakini mbona tunazungumzia stori za utekaji nyara kwa sasa? Mbona zinaendelea kuchipuka kila kunapokucha? Vile vile tumekuwa pia tukiangazia masuala ya wale ambao walikuwa wanaipinga serikali, wale ambao hawaendani na matakwa ya serikali. Basi masuala kama haya yanajitokeza. Kabla tujaingia kwa wanasiasa na viongozi ambao pia wamekuwa wakihusika, mbona tunaongelea stori za utekaji nyara sasa?
Utekaji nyara ulianza after the June 25th, vile nilisema, na before June 25th, it's the first time in the history of this country watu walijimobilize through social media na wakaenda kwa street, united under a common agenda ya kuangusha ile finance bill ya 2024, na of which finance bill ilianguka na Wakenya wakaibuka washindi. Lakini serikali ilikuja kugutuka ikagundua kwamba social media is a force. It's a force that we were ignoring and it's a force to reckon with. So serikali ikaanza kuingilia mtandao. In Kenya for instance, ukiingia kwa ule mtandao wa X utapata Wakenya vijana tu, Gen Zs na millennials, wako na very huge following of up to millions of followers na wanapata traction ya a lot of people.
Kweli.
So the government came up and saw that yeah, this is now the enemy because it has been used to mobilize the people, it has been used to pass an agenda. Alafu pia social media imekuwa ikitumika kwa kupitisha ile civic education kwa sababu watu wengi hawakuwa wanaelewa finance bill ni nini. It's only through TikTok and social media where content creators broke it down and the common man got to understand what actually these policies mean to their lives.
Kweli.
Kwa hivyo kwa maoni yangu ni kwamba protest zilianza, yani abductions zimeanza after the demonstrations that we had even before the June 25th. But after the June 25th, now it's when we started losing people. Even the case of the son of the former Attorney General, Justin Muturi, he disappeared during those periods.
Kweli. Kabisa.
Na kina Denzel nini, all those stories of most Kenyans who occupied parliament, they went viral and actually they were abducted and most of them were found killed. So that is the strategy that the government used to quell down the temperatures of the June
Kabla sijauliza swali langu, kuna mchambuzi mmoja anasema it is a tactic that can be traced to colonial times. Remember the likes of Mekatilili wa Menza and Harry Thuku in 1914 and taken to Kismayo in Somalia. Abductions incognito are repressive. The intent is to silence dissenting voices, but is it really working? So kwa masuala kama haya ambapo sasa tumekuja kwa, umelitaja vizuri sana story ya Justin Muturi, mwanawe Leslie aliweza pia kutekwa nyara na akaweza kupaza sauti, maanake sasa imeanza kumgusa, japo kuwa haingemgusa inamaanisha kwamba hangetoa sauti.
No one loves the experience of abduction, especially parents. Mzazi anakuwa na hofu kubwa sana, aelewi kule mtoto wake yupo. Hata tuliangalia kwenye runinga, wazazi wa wale the abducted six, kina Kibet Bull, wote wazazi walikuwa wamehuzunika sana.
Kweli.
Kwa hivyo Justin Muturi is a parent apart from being a government as a public servant, he is a parent and whenever he sees these cases are proceeding, kama kwa saa hii bado abductions zinaendelea.
Kweli.
Jana tulipata kuona interview ya one of the abductees ambaye alikuwa anasema walikuwa held kwa msitu, the one from Machakos, walikuwa held kwa msitu, na akasema kwamba kuna wale wengine ambao aliacha huko wengi ambao wanaendelea na mateso. Kwa hivyo Justin Muturi as a parent can feel the pain and the agony felt when his son was missing. And the same Justin Muturi came forward To put his voice also as a citizen that I have been a victim of this and my son was a victim of this. So there is no big deal. It's just that he came forward to write a statement. Now what saddens us most kwa hiyo statement yake ni kwamba ilibidi aende kwa rais, rais apigie Noordin Haji, who is the head of the NIS, ndio mtoto wake aweze kuachiliwa. Sasa si tunajiuliza kwamba kama huyu ni Attorney General anaweza fikia rais, how about those parents who cannot reach the president na watoto wao wamepotea? Kwa hivyo it's very Yeah, alipiga tu simu na akauliza, "Are you the one holding?"
Yeye alipiga tu simu.
According to the statement of Justin Muturi, and Noordin Haji agreed and said, "I will release him in the next 2 hours." And that's exactly what the son was released in the next 2 hours. So this shows you that NIS knows exactly what is happening na hii mambo ya abduction, and it's very sad.
Na kama NIS inajua, NIA inajua vile vile, do you think that of course the question that many, many Kenyans are asking, wewe unahisi kwamba NIS is the chief abductor?
Yeah. Kwa sababu kwa vile Justin alisema yeye mwenyewe aliweza kupiga simu. Hakukuja kusema ya kwamba mtoto wangu ameshikwa. Alipiga simu, mtoto wake alipoachiliwa ndivyo baadaye akakuja akasema ile statement yake ya kwamba
So Justin Muturi anajua wale ambao wanateka watu nyara.
naam. Hiyo ndio.
Because hakuna hakuuliza swali lolote kwa yeyote yule, alipigia wale ambao anahisi kwamba kumekuwa na lalama kwamba wameweza kufanya kitendo hiki. So do you think it's the right way to go?
Yeah, na pia no, it's not the right way because the government is using a system. I think you heard last year they bought a system of worth around 100 billion. 100 billion. The system which they use to track people's phones and where they are exactly. That's the system they're using to abduct these people. Now, the government is the one doing that because they are the ones which has the power. They're the ones who has this power. Yenye like they have to trace you until they know the exact location, at what time, and what you are even planning to do so that they can abduct you.
Lakini mbona uteke watu nyara japokuwa una uwezo, una nguvu, mbona uweze kuwaumiza wale ambao hawezi atapigia rais simu?
Si ni kwa vile tu wanaona ni kama wakiwaachilia hao wenye wanaendelea kupost vitu kwenye mitandao wataendelea kupost na inawakwaza. Naam.
Lakini masuala ya kupost zimekuwa kuanzia kitambo sana.
Hata mimi ndio nashangaa kwa sababu si tumekuwa tukisoma gazeti, wengine before media ikuje tulikuwa tunasoma gazeti. Kuna zile cartoon pale. Sijui mbona serikali haiendi haiwafuatilii wale wenye wanachora pale kwenye gazeti, lakini tukikuja kuchora kwenye media wanatufuatilia.
Na basi bila shaka pia kulikuwa na swala la Wakenya wanne angalau waliweza kuchemsha sana mawazo ya wengi, ikiwemo Kulani Mwema, Martin Nziuku na Justus Mutumwa na pia Steve Mbisi ambao pia waliweza kutekwa nyara. Na baada ya hapo tukaweza kuona masuala yanaendelea kuchemka sana, saa wako wapi hawa, tunataka tuwaone, and later on tukapokea ripoti kwamba hawa watu wameweza kuachiliwa. Walikuwa wapi? Walikuwa kwenye kitengo gani cha polisi? Yaani walitoweka na basi tena wakaachiliwa tu. Na swali ambalo linakuja sasa, Maobe, ni kwamba tulipokuwa tunazungumzia swala la kuweza kuipinga mswada tata wa fedha mwaka jana, na vile vile sasa tukaanza kuona wale ambao walikuwa wameonekana sana kwenye mitandao, walikuwa wameonekana wakitrend sana, wakaweza kuangamizwa. Baada ya kuangamizwa sasa ni kama sijui kama kuna vile serikali iliweza kuona kwamba hawa watu ambao walikuwa wamepinga serikali wakaangamizwa, imechemsha sana nyoyo za watu wengi sasa. Na sasa the only way we can do this is to silence them. Silence them in the way that tuwateke nyara, ambapo baada ya masuala yakiendelea kuibuka ibuka ibuka, basi tutaweza kuwaachilia. So kwa hivyo serikali imepata njia mbadala, kando na kuwaua, basi tuwateke tu nyara.
Kwanza tuangalie kiini cha hii mambo yote ya abductions. In my own opinion, from my political perspective, William Ruto made a very huge mistake by bringing Raila Odinga to the government. Kwa sababu the opposition ilikuwa inajulikana kwamba ndio the voice of the people. Na wananchi vile wali realize that now the opposition is no longer with us, it's dining with the oppressor, who is the perceived oppressor, is the government. Then wananchi wakaamua, let us defend ourselves. And the easiest way to defend themselves was using social media as a tool to pass information and to mobilize. And through that, we found people in the streets. Now, Serikali iliweza kukamata wale kwa sababu sasa it was easier for the government to identify who the leaders and the mobilizers were. First, depending on the number of followers you have, the followership. Secondly, what you are posting. Thirdly, they can easily know your background kwa sababu wakiangalia profile yako, they can easily know you. It's just that these are Kenyans, individuals who are not in any political formation.
Mali unatoka.
That's why they are becoming a target. You see? Now, this war is going to be very tough because it's the government versus young people. And that's why unaona our vijana, the Gen Zs, mtu kama Kibet Bull is a very young person, yeah? They're actually Gen Zs. Gen Zs are very young people, 20 years, 18 years, 19 years. They're just trying to express themselves through the skills that they acquired in school. Vitu kama hii Sleuths or wherever, all the cartoons and everything yenye wanatumia, it's just that it's a skill they have, they've been taught in school or they've learned online, but now they are using it for activism. Na unapata wanakuwa target. So silencing people, kuna wale walikuwa silenced, especially the kina huyu ambaye ali Kasmuel, eh? You remember kina Kasmuel walienda wakajoin political parties, they were watered down.
Kweli.
But the state thought by taking over the first strategy the state uses is persuasion. Waliwa persuade and maybe wakapewa offers and they accepted to sell the revolution. But again, government inaona we, even after taking these people, still the force is still there. There are some who will not compromise, of course. And those who did not compromise have become a target, and I think some were murdered and some are still held incommunicado because ule abductee ambaye aliongea jana kwa interview alisema kwamba kwa ile msitu ambao walipelekwa walikuwa wanakuwa abducted, wakipelekwa mateso alikuwa pale pale anapigwa asubuhi na jioni, na bado what he said which was worrying is that there are still people there, wale ambao hatujui na hatujapiga kelele kwa social media enough, hatujai waona, hatuwajui.
Hatujai waona kweli.
There are people who don't have the clout. Wengi wako huko bado wamefungwa au waliachiliwa labda kwa sababu walikuwa na clout, na the issue of abduction became a national concern, and it's went through that cry sasa government ikaamua, "Let us release this one." But how about those ones?
Kuna wale ambao familia zao hazijulikani.
Kuna wale hawajulikani wako wapi. There is an activist who was found in a dead, actually in a morgue in Thika, wakaiekelea organ trafficking, of which we don't know whether it's true.
Kweli, kweli.
So there is that problem. But the most important thing is that there are concerns being raised by these young people, and those concerns need to be addressed. If you address the concerns, nobody will be making sleuths on media so that they can provoke you. Yeah.
So if the government knows that what the Gen Zs are saying or what the Kenyans are saying is bad, then do you think the best option is to silence them in abduction?
No.
Actually, the reason as to why they're abducting them, it's because they don't have sufficient evidence to take them through the judicial system. And remember, this country has a law. It has a constitution that states on everything how it's supposed to go so that it can bring order and dignity in the country. So abduction is forceful. Someone comes and takes you by force and holds you somewhere incommunicado. So it's an offense. Abduction is not legal. Let no one legalize abduction. That's why we have the security apparatus. They summon you. And from the history of this country, I've never seen anyone who's been summoned by the DCI or the police fail to go to the police station. And those who've committed crimes and run away, huwa wanapatikana. Si tumeona maid Mbocha amefanya nini, homicide cases, and people are being caught and brought to book. So it's just that the government does not have the evidence or whatever it can use in court to sue you so that you can be imprisoned. So they see, let this thing, let us deal with it politically by abducting you and instilling fear to others not to repeat what you are doing.
Ili Mkenya halisi apate kuweza kuielewa, ni ile uhuru wa kuweza kujieleza, wa kuweza kusema, ndio amenyimwa, sivyo?
Naam.
Na vile vile ningependa kuuliza Gabriel, kuna swala la mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi, na pia mwaka jana kuliweza kuwa na kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye ambao pia waliweza kutekwa nyara. Hii inaleta picha gani hasa kwa taifa?
Hii inaleta picha mbaya kwa sababu ukianza kuteka wale ambao ndio viongozi ambao tunatazamia kwamba watasema yale ambayo tunataka serikali itufanyie, sisi vijana wanyonge ambao hatuna voice kwa serikali maybe ama kwa community, Tutaogopa, tutakuwa na ile hofu ya kwamba kama ule anaongea hivi anashikwa, anapelekwa maybe anaabductiwa, anapelekwa mahali ambapo hapajulikani. Mimi nikiongea, je, nini kitanifanyikia?
Alright. Na sasa mbona uteke nyara watu ambao si hata wa nchi ya kwenu?
Sasa unaona, unakumbuka Julius Malema alipokuja Kenya alionya sana rais, alafu hadi ikafika mahali ambapo watu wa nchi zingine tena wakaingilia kuanza kuonya rais. Ndio maana akaanza kuteka nyara wale viongozi ili kupeana hofu viongozi wa nchi zingine wasije wakaanza kumuingilia mambo ambayo yeye anafanya ambayo si mazuri, ambayo yeye mwenyewe anafikiria kwamba ni mazuri.
Hapa nchini tumeona wanaharakati wengi wakiweza kusema na kisha baadaye maisha yao imeanza kubadilika. Unaona ya kwamba ameanza kuteta pale kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba unajua maisha yangu yanaharibika, ni kama nafuatwa, nikirauka kila wakati, ni kama kuna watu wananifuata na hii si maisha yangu ya kawaida. Unahisi kwamba pia kuna baadhi ya wengi sana ambao pia wanahofia kufuatwa huku, manake haujui hata kama mama mboga ametumwa kufuatilie?
Naam. Unajua serikali nilikwambia hapo awali kwamba serikali ina mkono mrefu. Inaweza tumia mbinu yoyote ile kukufikia. Inaweza kutumia hata ule mtu wa ndani wa kwako ili kukufikia.
Pesa tu.
Naam, pesa. Unajua wewe una pesa kuliko serikali.
Kweli.
Naam. So hofu iko. Hofu iko.
Mpenzi mtazamaji, asante sana. Natumai sijakatiza.
Haujanikatiza, sawa.
Asante mpenzi mtazamaji, tumekuwa na swala la pia mitandao ya kijamii kuweza kuwa kama njia moja ya kuweza kufanya wanaharakati hapa nchini Kenya ili kuweza kuikosoa serikali, na tumebakisha tu ama tumesalia tu na dakika kiasi sana tuweze kufunga awamu ya kwanza, lakini Maobe, niliona uliweza kutuma ujumbe fulani kwenye mitandao yako ukisema kwamba Kenya plans to regulate artificial intelligence AI to balance technology adoption and prevent misuse according to the draft AI strategy 2025-2030.
Actually, it's a policy they're trying to come up with to regulate AI, and it's a commitment that has been made by the nominee. Actually, yesterday there was vetting which happened this week about the CS for ICT. He committed to regulate social media use. Then all of a sudden we are seeing that update that they are committing to draft a policy that we shall regulate AI. But in my own opinion, it's not easy to regulate AI because it's easier to regulate AI through the mother companies. And the mother companies, before they put these AI products into the public, of course, imefanyiwa vetting and everything, and it has been approved. So limiting it further, it's just a way of limiting the abilities of young people. And I think Kenyans are more tech savvy. And someone outside the country can create something that it's regulated back here and share it here. Because nowadays a platform like X, haina boundaries, you see? It's global. And the content that has been created out there can still find its way inside here. So in my own opinion, it's going to be really difficult to regulate that. And Kenyans are going to feel, and we're already feeling that it's just a political move. And it's actually reactionary. And it's very bad for us to draft policies based on reactionalism. We should not react to something.
Kweli
Before we draft our policies and laws, of course they exist. We should have seen or foreseen this kind of thing can happen. So in my own opinion, it's a way of suppressing the power of the people and the voice and the freedom of expression. But we have a very strong constitution that is not going to actually accommodate that.
kabisa. Kumekuwa na masuala yanayoendelea kuchipuka hasa kuhusiana na wimbo ule wa Kasongo, na vile vile pia tumeweza kuona picha mbalimbali zikiweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hasa wanasema kwamba kisogo kile kinafanana na mtu fulani, lakini sasa tutajuaje ni yule jamaa fulani ambaye amehusishwa kwenye picha hiyo? Bila shaka mpenzi mtazamaji, na mengi sana, katuni zimechorwa na vile vile pia maandishi yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hususan njia bora ya kuweza kurekebisha serikali kwenye mitandao ya kijamii ni gani hasa? Je, picha hizi zinazochorwa kwenye mitandao ya kijamii zinawalenga watu fulani, na ikiwa zinawalenga basi mwenyeji anafanya kosa na atarekebika namna gani? Usiende mbali, hii ni Bunge la Wenyeji.